Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Tundu Lissu amesema chama chake kitakapoingia madarakani kitahakikisha kinaboresha uchumi wa kibiashara kwa kila mwananchi na kuhakikisha wafugaji, wakulima na wachimbaji wadogo wa madini wanapata fursa sawa ya kukua kiuchumi. Kutoka Shinyanga, Frank Mshana anaripoti.
Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CHADEMA Tundu Lissu ametoa kauli hiyo akiwa katika kampeni mjini Shinyanga, huku akiomba ridhaa kwa wananchi kumchagua yeye, wabunge na madiwani wa CHADEMA katika uchaguzi mkuu ujao.
Kwa hiyo cha kwanza ni kuongeza liquidity kwenye mfumo wetu wa uchumi. Bila kulipa madeni haya, serikali hela haitakuja mtaani. Hiyo ya kwanza. Tuwe na mfumo wa kodi ulio halali. Tuwe na mfumo wa kodi utakaojali haki ya mlipa kodi. Namna ya tatu ya kuongeza pesa mfukoni ni kuleta uhuru kwenye shughuli za kibiashara na uhuru kwenye shughuli za kiuchumi. Wenye kuleta biashara, wenye kuleta uwekezaji kwenye mikoa yetu, kwenye nchi yetu, wawekewe mazingira ya kuleta pesa zao na utaalamu wao na ufundi wao na vifaa vyao, ili wawekeze, watengeneze biashara hapa, tupate ajira.
Aidha, mgombea urais Tundu Lissu pia amezungumzia jinsi serikali yake itakavyovalia njuga uboreshaji mazingira ya wafugaji, wakulima na wachimbaji wadogo wa madini.
Serikali ya CHADEMA itapiga marufuku mtu yeyote, kikundi chochote, kampuni yoyote ambayo itakopa pamba au korosho au kahawa au zao lingine lolote la wakulima wetu. Tunataka wakulima wetu popote pale walipo watendewe haki.
Naye mgombea mwenza wa urais kwa tiketi ya CHADEMA Salum Mwalimu amewataka Watanzania kutochukulia uchaguzi mkuu wa Oktoba kama ushabiki wa Simba na Yanga na kutaja baadhi ya mambo ambayo serikali ya CHADEMA itarekebisha.
Miongoni mwa mambo mazuri ambayo serikali ya CHADEMA chini ya Rais Lissu inakusudia kuyafanya ni pamoja na kuhakikisha kwamba wakulima na wafugaji wa Shinyanga mna uwezo wa kutumia mifugo yenu, sio kuiuza ili mpate huduma nyingine za kijamii, lakini badala yake kutumia mifugo hiyo kuweka dhamana benki, kuweza kufuata fedha, kuweza kununua mahitaji mengine ya kibinadamu.
Ni lazima tujifunze kujifunza kwa makosa tuliyofika siku za awali. Sikilizeni Shinyanga, hiki kipindi cha siku 55 kwenda kwenye uchaguzi sio kipindi cha kufanya masiara, ni kipindi cha kutafakari sana, tukachukua uamuzi ambao ni sahihi.
Nikiripoti kutoka katika viwanja vya Joshoni vilivyoko katika kata ya Lubaga mjini Shinyanga, naitwa Frank Mshana, ITV.